Je, wewe kama umechangia katika nyumba ya Allah tabarak wa taala, watakikana kumbukumbu yako. Namwona Abu Shuraim amenirudia hapa. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema nimeshauriana na chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi. Wajua siendi bila ya Sheikh Yusuf Abdi.
Tamam.
Kwa hivyo kwa vile mambo ni mengi na miradi ni mingi, basi tumepledge shilingi 50,000 inshallah.
Barakallahu fikum wa jazakumullah khair wa hafidhakum min kulli su'in wa makruh. Allah wabarik awajazi khairi. Abu Shuraim, mimi najua akikaa ataanza kuwasiliana na katibu mwingine sasa. Upande wa chama na amemaliza, bado katibu, bado nani, atarudi tu hapa. Kwa hivyo huyu najua ni akiba ambayo haishi hapa. Ipo kisima inshallah kitakuwa maji yakiendelea hapa. Na kuwa na ajiri mbili, kwanza ni kwa ajili ya msikiti, lakini pia zile taalimu zitakazopatikana ni sadaqatun jaria. Kwa hivyo utakuwa na sadaka ya kukariri, jaria kwa kujenga, jaria vile vile kwa elimu itakayofaidika hapa. Ndugu yangu Muislamu, nawaomba, tumeambiwa nani 100,000, watu wa 100,000 tutakuwaona.
Kuna nisaa
Na kina mama vile vile huko mlipo, katika watu ambao wana dharura ya kutoa sadaka zaidi aliyobadilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wanawake. Kwa sababu hatari zao ziko karibu karibu, ndimi zao Waswahili husema hazikutairiwa. Sasa hii ni sababu moja ya kwamba wao watoe zaidi, kwa sababu Mtume aliwaona wengi motoni kwa kuwa hukanusha sana mazuri ya waume zao. Sijui chochote kuhusu mume huyu, basi hata jina umjui pia. Sasa haya maneno haya hukaribisha watu motoni, lakini sadaka huzima hasira za Allah tabarak wa taala. Kina mama jitoeni. Namuona hapa mudiri wa Jumuiyatu Taufik.
Nimeweka sharti 100,000, kwa hivyo 20,000 kisha 80 itakuwa deni hiyo.
Naam. Naam, kama tulivyosema, mimi nilijua huyo haruki manake madamu khatibu wake azungumza lazima awe mfano. Yeye alikuwa amekusudia 20,000 amezileta, lakini kwa kuwa amesema 100,000 asema 80 ataleta baadaye. Takbir. Sheikh Ahmad, barakallahu fik wa hafidhakumullah jamian.
jamii
Naam, mwingine wa 100,000.
tuwatolee udhuru, wasema taka kuondoka.
Huyu
Naam. Sheikh.
mzee anaitwa Ahmed Duale,
Naam, Sheikh Ahmad Duale vile vile ni mmoja katika
ni chairman ya Wasingiru ya Kenya.
okay, ni chairman ya Wasingiru Kenya. Huyu amejitolea 100,000 vile vile. Chukua namba yake insha Allah. Shukran, jazakallahu khair wa barakallahu fik.
Mpesa.
Naam.
Mpesa.
M-Pesa number.
Namba ya M-Pesa, namba ya M-Pesa 0722, mtasamee miuka sana Tanzania siku hizi. 0722 272 649. 0722 272 649. Haya, 0722, sawa. 0722 272 649, 0722 272 649. Kufikia hapa twaomba radhi kwamba mgeni ndege yake tayari ameanza kuitishwa. Kwa hivyo na imani nyote mmefurahia na mumembariki kwa kuondoka kwake. Allah amfikishe salamu. Barakallahu fikum wa jazakumullah. Hafidhakumullah minkum. Shukran habibi. Shukran Allah. Alhamdulillah.
Funguo huko Sheikh.
Viatu.
Sheikh unafungua?
Naam, jamani ni mgeni tu lakini sisi tunahitaji hela. Hela zahitajika.
Askofu ni zawadi yake, zawadi yake
Naam. Naam.
ni zawadi yake akai.
Naam. Samahat as-safir, afwan Sheikh Abdi, tafadhal. Lahza. Sorry for inconvenience, eh? We have your gift, sure.
Gift kidogo.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa.
Then viatu.
Oh, sawa sawa. Haya.
Subiri tu.
Kidogo alafu tutatoka napo. Naam. Jamani, mbona tumenyamaza? Wakitoka nitamwita Abu Shuraim ampige chaji ya dawa. Mchango wetu waendelea.
80,000 nane, 80,000.
Naam.
80,000 ulikuwa nani?
Ahmad Abud.
Yuko yule pale.
Tutoke kwa 100,000, tushuke twende kwa 50. 50,000. 50,000, 50, 50,000, 50,000.
Mama Madina amsindikiza ambassador kwa 20,000.
Mama Madina amshindikiza balozi wetu kwa 20,000. Jamani, mpaka wanawake pia watuzidi eh? 50,000, 50,000, 50,000. Naam. Hii ya nani?
Sheikh,
Hii ya nani?
Sheikh njoo mpokee.
Sawa
Haya, njoo mpokee.
sawa
Oh, hii ya mnada. Tamam, tamam.
sawa.
Naam, hapa mgeni wetu ameletewa zawadi hii na Masjid Abdul Malik insha Allah, ili awe na ukumbusho zaidi, licha ukumbusho wa memory, lakini macho yake pia kila mara atakuwa akiuona msikiti wa Abdul Malik. Shukran. Na ametengezewa jahazi Waomani, ndivyo vyombo waliofikia kwetu hivi. Shukran, barakallahu fik. Hii ni mchango. Chombo hiki jamani kitusafirishe 50,000. Nimekianza mimi 50,000, tuanze na ngapi?
20,000.
Ha?
Baba 20,000?
50,000. Kabla hatujaingia kwenye barnami tumalizane hapa. 50.
Captain Rueda amepledge 50,000.
Tuna Mheshimiwa Captain Rueda amepledge 50,000. Takbir. Angalau 50 yangu imenusurika eh? Naam. Sawa. Haya jamani, Safina Tunajai. Hili ni mashua la msikiti, sio la. Naam. 50,000 jamani. 51,000 kutoka kwa Najim. Barakallahu fik. Takbir. Jazakallah khair. Naam. Mwingine angalau tupate 10. Niwatie khera ili mutoe 50,000. Ustadh Hassan 50,000. 50,000 kutoka kwa MC. Hivi mtanyamaza? Hata maustadhi pia washinde. Naam. 50,000 tuko na 4, bado 6. Naam. Naam.
Sasa yenda
Kwenda wapi? Haijamaliza.
Nairobi.
Nani amechukua? Si ile hao washachukua. Hii ya mchango. Naam. 50,000. Naam. 60,000 kutoka kwa Abubakar. Naam. Sheikh Ahmad 60,000.
Haya jamaa, nishapikiwa, shanipiku. Mudiri wangu ashanipiku hapa. 50,000 asema 60, mashua hii. 60, 60. Nani atatuongezea? 60 yaenda hii. Naam. Abu Shuraim, timu ya Mombasa iko wapi? Hili lilifanana sana na kule Old Town eh? Timu Mombasa. Naam. 60. Lakini pia watu wa Bakarani nawaona hapo. Mandri. Naam. Naona kuna haja ya kupigwa dawa, pengine tutalainika. Twamkaribisha Abu Shuraim aje atuzungumzie umuhimu wa kutoa kwa ajili ya jengo la msikiti, fadhila zake, amali hii ya kuchangia jengo la msikiti. Falyatafadhal mashkura maajura habibi.
Ala Sheikh Barakallah.
Salam salam, alhamdulillah, tamam.
Hali yako? Alhamdulillah.
Tafadhal mashkura Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Mimi sitakuwa na mengi, hayo ambayo amenitaka Sheikh Hassan niyazungumze pamoja na kamati, insha Allah nitayapapasa papasa kwa sababu najua wao wanajua kuyazungumzia zaidi kuliko mimi. Jambo la kwanza, napenda kuipongeza kamati ya msikiti huu kwa kuweza kulifikisha hili jengo hapa palipofikia. Lau kama si uaminifu wao, basi ni mamilioni yangelikwenda mifukoni mwao, lakini kwa sababu ya uaminifu ndio maana jengo limefikia hapa baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia napenda kuwapongeza Waislamu wote wale ambao walioweza kuungana na sisi na wakaweza kutuma michango yao na wakatuamini, na alhamdulillah leo nina imani kila aliochangia ana furaha. Na kwa nini asiwe na furaha? Na ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewapongeza wale watu wenye tabia ya kuimarisha misikiti, kuimarisha misikiti kihisia na kimaanawia. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema ya kwamba hakika si jambo lingine wale wenye kuamirisha misikiti kihisia na kimaanawia. Kihisia ni kama vile mulivyofanya nyinyi Waislamu, mukachangisha, mukatoa pesa yenu, mwenye dirisha, mwenye mlango, mwenye carpet, mpaka ukafikia hapa ulipofikia. Na kimaanawia kwa wale ambao watakokuwa wakiswali ndani ya msikiti huu, wale watakokuwa wakisoma Qur'ani, wakileta adhkari ndani ya msikiti kama huu, pia ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu asema wameiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, hakika si jambo lingine wale wenye kuiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, basi watu kama hao ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, man amana billahi wal yawmil akhir, na ni wenye kuiamini siku ya mwisho, wa aqama sala, na pia wakawa wao ni wenye kusimamisha swala, wa ata zaka, na kutoa zaka, walam yakhsha Illa Allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin, hakika watu hao watakuwa katika waongofu. Kwa hivyo tuna sababu zote za kuwapongeza wale ambao walioweza kutoa chao kwa ajili ya kujenga jenzi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali ya hapo ni kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara kwa wale wenye kujenga misikiti ya kuwa wao nao watajengewa mabuilding, majumba ndani ya pepo. Man bana lillahi masjida bana Allahu mithlahu fil janna. Mtume asema mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kujenga msikiti, basi bila shaka na yeye atakuwa ni mwenye kujengewa nyumba mfano wa lile jengo la msikiti alilojenga katika dunia hii. Na ieleweke ya kwamba kujengewa nyumba ya peponi si lazima ati uje uchangishe msikiti mzima, yani ujenge msikiti wako mustakila khas, yani utoe pesa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata wewe uliochangisha dirisha, uliochangisha carpet, uliochangisha ukatoa labda shilingi 100, 200, na ndipo hata hivi sasa tuwaambia wale ambao inapita mbele yao hiyo kapu, basi wataka kujengewa nyumba peponi, una shilingi 1, shilingi 2, ingiza katika hiyo kapu. Ukiingiza ushajengewa nyumba katika pepo, bora tu uitoe kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache nitakomea hapa. Barakallahu fikum.
Jazakallah khair wa barakallahu fikum, Sheikh Abu Shuraim. Abu Shuraim mashallah, kama alivyo mzuri kwa uzungumzaji, mimi namjua pia ni mzuri kwa utoaji, na imani pia ashazamaliza mazungumzo, lakini sasa tuongojea hela, simu za twasemaje ile legacy yetu kule Mandri, here we are, twataka tuione hapa, here we are insha Allah. Jazakallah khair, barakallahu fik. Kina mama, kama mnavyosikia maneno haya matukufu ya Allah tabarak wa taala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukapigiwa mfano kujenga nyumba ya Allah japo kwa ile nest kile kiota cha ndege. Ina maana kwamba hakuna msikiti utakuwa mdogo kiasi hiko kwa sasa, lakini kwamba ile hela yako ndogo hata ya jiwe moja au nusu jiwe inaweza kukufanya wewe ipate nyumba peponi. Na hii ndiyo fadhila kwamba inna Allaha la dhu fadlin adhim, kwamba Allah fadhila zake ni kubwa. Twaendelea. Nilikuwa nashangaa mimi mbona zile 100,000 hazijatimia, lakini kumbe ilikuwa bado MC wetu hajaingia. Nimemuona, nilikuwa naitafuta ile laki iko wapi? Lakini nishamuona ameingia, najua ile laki yetu iliyopungua, basi MC ndiye huyu, bila shaka tuko mbele ya safari. Lakini pia tuna waziri wa maji hapo, wajanna minal ma'i kulla shay'in hai. Kwa hivyo huu mchango leo utaimarika, utakuwa hai, kwa sababu pia tuna waziri wa maji hapa. Mambo sio mabaya, inshallah mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tukiendelea na mchango wetu jamani, tuko kwenye 50,000. Kuna faili alkhairi mmoja ametoa 50,000 vile vile. Jazahullah khair wa barakallahu fihi. Wapenzi waumini, barakallahu fikum wa fi amwalikum wa a'malikum wa iyalikum wa a'marikum. Kwa kweli jambo tulilonalo hapa ni muhimu sana, kwa sababu lau mi huona kwenye TV kuna siku aliletwa bwana aliotengeneza mlango wa Ikulu, ikawa ni kumbukumbu kubwa hiyo ya kuelezwa kwamba amefanya kitu kikubwa, mlango wa Ikulu ameutengeza yeye. Je, wewe kama umechangia katika nyumba ya Allah tabarak wa taala, watakikana kumbukumbu yako. Namuona Abu Shuraim amenirudia hapa. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema nimeshauriana na chairman wangu Sheikh Yusuf Abdi. Wajua siendi bila ya Sheikh Yusuf Abdi.
Tamam.
Kwa hivyo kwa vile mambo ni mengi na miradi ni mingi, basi tumepledge shilingi 50,000 inshallah.
Barakallahu fikum wa jazakumullah khair wa hafidhakum min kulli su'in wa makruh. Allah wabarik awajazi khairi. Abu Shuraim, mimi najua akikaa ataanza kuwasiliana na katibu mwingine sasa upande wa Wa chama na amemaliza, bado katibu, bado nani, atarudi tu hapa. Kwa hivyo huyu najua ni akiba ambayo haishi hapa, ipo kisima inshallah kitakuwa maji yakiendelea hapa. Nataraji nani mwingine? 50,000 jamani, tuko kwenye 50,000. 50,000 kabla hatujaendelea na Sheikh Habib wa wanaogawanya maji wafanye haraka wamalize.
Tenda kheri 10,000.
Tuna mtenda kheri ametoa 10,000. Jazahullahu khairan, barakallahu fikum. Naam.
Pesa tumefikisha 37,500.
Kwenye M-Pesa mpaka sasa tuko na 37,500. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Naam. Naam, naam, twenda pamoja jamani. Asante, barakallahu. Tukiendelea, nadhani tukiendelea na ratiba yetu tutakuwa na mzungumzaji wa pili akizungumzia wadhifa wa msikiti. Sheikh Yusuf Omar. Shtue. Salamu alaykum. Na 5,000. Jina Sheikh Yusuf. Tukipata maneno ya Allah tabaraka wa taala kama tunavyoambiwa, anna almasajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kwa hivyo tukipata kalima ya pili kutoka kwa Sheikh Yusuf akizungumzia wadhifa wa msikiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya kurefusha wakati, nimekalifishwa kuzungumza kuhusu wadhifa wa msikiti, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu mchache aniafikie kuyatoa yote yaliyo moyoni, ili asa huenda kwa haya machache ambayo tutayasikia tutakuwa ni wenye kufaidika nayo katika dunia yetu na katika akhera yetu. Ndugu Muislamu, kama tunavyojua, lilmasjidi fil islami wadhaifu, msikiti katika Uislamu una wadhifa, una majukumu. Na waomba wenye kugawanya maji kidogo mwanitatiza, mnaogawanya maji twawaomba kidogo mwatutatiza. Msikiti katika Uislamu una wadhifa. Nataka nitaje hizi nyadhifa kiuharaka haraka ili tufike katika lengo la kuchangisha kwa ajili ya wakfu wa msikiti huu. Wadhifa wa kwanza wa msikiti, Kama tulivyoelezwa katika vitabu vyetu vitukufu, wadhifatu iqamati dhikrillah, msikiti kazi yake ya kwanza ni kusimamisha utajo wa Mwenyezi Mungu. Wa hiya ummul wadhaif, hili la dhikrullahi ndiyo mama wa nyadhifa zote. Liannahu ma shuyidatil masajidu illa lihadha algharad, misikiti haikuimarishwa isipokuwa kwa lengo hili la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Kwa hivyo hili la kutajwa Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti, pamoja na kwamba Mungu hutajwa kokote, lakini ndani ya msikiti ndiyo sehemu ambayo Mungu hutajwa kwa wingi. Kwa hivyo wadhifa wa kwanza wa msikiti ni wadhifa wa kusimamisha jina la Mungu na utajo wa Mwenyezi Mungu. Alwadhifatu thania, wadhifa wa pili, wadhifatul madrasia, ni wadhifa wa madrasa. Msikiti ni madrasa. Almasjidu madrasatun ilmiyatun yaumiyatun mutakarriratun mutajaddida. Msikiti ni madrasa, madrasa yenye kufunza elimu tena kila siku, kila siku kupatikane taalimu ndani ya misikiti, kwa sababu hii ndiyo kazi ya msikiti. Kwa vile msikiti ni madrasa, yataallamu fiha almuslimuna mabadia dinihim, Waislamu hujifunza misingi ya dini yote ndani ya msikiti, na ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi, na ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na ndivyo walivyokuwa tabi'in, tabi'u tabi'in na wengineo wema ila yaumina hadha. Leo sisi tuna fahari kwamba kuna mabwana wanne watukufu hutajwa sana katika masaili ya fiqh: Alimamu Abu Hanifata, Alimamu Ahmad bin Hanbal, Alimamu Shafi'i, Alimamu Malik rahimahumullah. Hawa mabwana watukufu ambao kila siku twawasikia elimu walizokuwa nazo, mafunzo waliokuwa nayo, yote hayo waliokuwa nayo waliyapata ndani ya msikiti, walisoma ndani ya msikiti, kwa sababu msikiti ndiyo sehemu ambayo kwamba Waislamu hujifunza misingi ya dini yao. Alwadhifatu thalitha, wadhifa watatu wa msikiti, wadhifatul ijtimaiya, ni wadhifa wa kijamii, ni wadhifa wa society. Msikiti ni sehemu ambayo kwamba wenye kusema husema almasjidu multaqa jamii almuslimin. Msikiti ni sehemu ambayo Waislamu wote hukusanyika, ndiyo makutano ya Waislamu. Man ghaba, yule ambaye ataghibu haonekani msikitini, saalu anhu, Waislamu watamuulizia. Kwa nini watamuulizia? Kwa sababu tumemzoea swala tano tunampata ndani ya msikiti. Lau kuna mtu kwa mfano twamzoea kila siku hakosi swala tano kwa jamaa, leo alfajiri hatukumuona, adhuhuri hatukumuona, huwa kushaanza wasiwasi na dhiki ndani ya nyoyo zetu kwamba kuna mmoja wetu anayeswali swala tano pamoja na sisi kwa jamaa, hajatuaga safari huyu kwamba amesafiri. Adhuhuri hatujamuona, alfajiri hatujamuona, yuko wapi? Lipi limemsibu? Ni mgonjwa, watu wakamtembelea nyumbani, amefiwa akaenda kupewa taazia, Amepatwa na janga, watu wakasimama na yeye katika lile janga ambalo kwamba limempata. Tumeipata hii ripoti kiuharaka haraka kwa sababu ni mtu ambaye kwamba tuko naye msikitini tukamkosa. Kwa kumkosa msikiti ukaleta reaction ya kwamba kuna upungufu hapa, kuna mmoja wetu tuliomzoea hapa sasa hatumuoni. Hii ndio kazi ya msikiti. Msikiti una kazi ya jamii. La qaddar Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, katika kazi za msikiti moja, lau hapa katika kijiji hiki cha Maweni kuna mwenzetu amechomekewa na nyumba, amepata hasara, ama kulinyesha mvua nyumba yake ikawa ni yenye kubomoka ama kuathirika kwa sababu ya mvua, akawa sasa ni kama mtu aliyefilisika kwa sababu alikuwa na mali lakini nyumba imeingiwa moto, hana chochote. Hii kazi yafanywa na msikiti. Msikiti ujukumike kisawasawa kuhakikisha huyu mwenzetu aliyepatikana na maafa haya, aliyepatikana na janga hili, hali yake imetoka katika hali ile duni imekwenda katika hali yake ya zamani, au ikiwa hatutoweza kumfikisha katika hali ya zamani, basi tumtoe katika hali ya uduni tumpeleke katika hali ya wastani. Hii ni kazi ya msikiti. Msikiti kazi yake ni hiyo. Na moja katika kazi za msikiti ambayo ni hii, leo kazi hii haipatikani ndani ya misikiti. Kuna vurugu ndani ya misikiti mingi ya misikiti kusimamia kazi ya jamii. Ukakuta kwa mfano kuna Muislamu ni mgonjwa, atoka katika familia ambayo kwamba ni ya kimaskini, magonjwa ni magonjwa haya ya kileo, magonjwa hatari, mtu amepatwa na kensa pengine, waliyadhu billahi min dhalika, kwa takikana matibabu milioni 1, milioni 2, na mpaka safiri aende India na hana mwanzo hana mwisho. Watu hukimbilia ndani ya misikiti kwa sababu msikiti kazi yake moja ni kusimama na jamii katika majanga na katika maafa. Lakini ukapata kwamba jambo hili hupigwa vita ndani ya misikiti, kama kwamba uongozi wa msikiti hautaki michango ndani ya msikiti. Mimi naomba kwa hili viongozi wa misikiti wakae walizingatie tena kwa kina sana, kwa sababu ni moja katika kazi za msikiti. Yule ambaye kwamba mutapata ni kweli ni mgonjwa, amekuja na makaratasi ya kuthibitisha hali aliyojieleza, afanyiwe michango ndani ya misikiti ili kusudi tumsitiri kwa kasoro alionayo. Waman satara musliman fi dunya satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yeyote atakayemsitiri Muislamu duniani Mungu atamsitiri akhera, atamsitiri duniani na akhera. Na yeyote ambaye kwamba atasimama na Muislamu mwenzake katika shida alionayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimama na yeye. Man nafasa ala mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurba min kurabi yaumil qiyama, mwenye kumtatulia Muislamu tatizo katika matatizo ya kidunia, Mwenyezi Mungu atamtatulia tatizo katika matatizo ya akhera. Kwa hivyo uongozi wa msikiti, na sisemi ni msikiti huu kwa sababu sijauona hapa, kwa sababu msikiti haujafunguliwa, lakini tu hii ni mimbabi tadhkiri. Ipo misikiti mingi ambayo kwamba hawakubali michango. Ndugu zanguni, tukaeni tufikirianeni, wale ambao kwamba tutathibitisha ni kweli wanahitaji michango, wamekuja na makaratasi ya madaktari kuthibitisha hayo, tuwasaidieni ndani ya msikiti kwa kile atakachotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu msikiti huu ni moja katika kazi yake. Wadhifa mwingine wa msikiti ni wadhifa wa alqadhaia. Msikiti ni mahakama. Msikiti ni mahakama, na hapa imamu wa msikiti aweza kupata kesi nyingi za hapa mtaani. Kwa hivyo autumie huu msikiti katika kutatua matatizo, ugomvi unaojitokeza kati ya Waislamu katika mitaa yetu. Alihukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya msikiti. Matatizo mengi yaliyojiri wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ugomvi unaotokea baina ya mtu na mtu, Mtume akitatua ndani ya msikiti.
Hii ni moja katika kazi za msikiti ambayo kwamba yafaa sisi viongozi wa msikiti tujukumike, na tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoelezwa na Dr. Sheikh Mursal kwamba alipokuwa akitaja mwanzo shughuli ambazo kwamba historia ya msikiti kuanzia ilipoanza na hivi sasa na vile ambavyo kwamba wataendelea, kumetajwa mambo mengi kuhusu masala ya taalim, kumetajwa masala ya Waislamu wapya ambao kwamba watasilimu, ambao watapewa mafunzo ndani ya msikiti na kupewa vyeti. Kumezungumzwa mambo mengi ambayo kwamba haya yote ni juhudi ambazo kwamba wako nazo, na juhudi hizi zataka hela. Kwa vile juhudi hizi zataka hela, ndiyo maana kukawekwa mchango wa wakfu ili ile wakfu isaidie hizi shughuli ambazo zitafanywa ndani ya msikiti, tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi zetu ambazo tutazifanya na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itatufikisha katika malengo. Al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu asema, law ya'lamu al-mutasaddiqu, law yuwajua yule mwenye kutoa sadaka, yule mwenye kutoa, lau ajua nini? Anna sadaqatahu taqa'a fi yadillahi, kwamba sadaka yake anayoitoa kwanza huingia kwenye mkono wa Mungu kabla haijamfikia yule anayempa. Lau mwenye kutoa, lau angekuwa ajua kuwa kile anachokitoa kwanza Mwenyezi Mungu hukipokea yeye kabla hakijafika kwa yule aliyemkusudia, pangekuwaje? Asema rahimahullahu, lakana ladhatul munfiqi, ingekuwa ladha ya mwenye kutoa, lakana ladhatul munfiqi, ingekuwa ladha, raha, hamu ya yule mwenye kutoa, akbara, ni kubwa zaidi kuliko yule anayepewa. Lakini kwa kuwa sisi hatuelewi, hatulijui hilo, ndio ukakuta mtu moyo wake ni mgumu, hasa ikifika katika masala ya nini, ya kutoa, hataki kutoa. Hivi sasa, ndugu Muislamu, lete katika fikra yako, umetoka pale nje ya msikiti, mara umepigiwa honi pipi, ukageuka, mimi ndiyo mimi. Ukifika, bwana, salamu alaikum, vipi hali za masiku? Kumbe ni mtu mwajuana kitambo, amekusalimia akatukua bahasha akakupa, ukiifungua ina 10,000 na 20,000, ikadirie vyovyote utakavyoikadiria, lakini ala alaqali ikadirie na 10,000. How do you feel? Wahisi vipi kipindi kile? Wahisi faraja ndani ya roho yako? Ama yeye mwenye kutoa ndo atahisi faraja? Yeye mwenye kutoa hahisi faraja, lakini yule mwenye kupewa ndo yuhisi faraja. Lakini ilikuwa yafaa yule mwenye kutoa ndio ahisi nini? Faraja zaidi. Ndo Al-Imamu Ibn al-Qayyim akasema haya maneno, lau mwenye kutoa ajua kwamba kile anachokitoa chafika mikononi kwa Mungu kwanza kabla hakijafika kwa yule anayempa, basi ladha ya mwenye kutoa ingekuwa kubwa zaidi kuliko ladha ya mwenye kupewa. Kwa hivyo tutoeni kwa wingi insha Allah, tuipate ladha hiyo, tukitarajia tutakavyovitoa tutakwenda kuvikuta katika mizani ya hasanati zetu. Nikimalizia, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Lakini hakuna raha ya mtu kuingia peponi kama mtu kuingia peponi katika mlango special uliopangwa, sio main gate. Kuna main gate watu wote watapita kwa hapo, lakini kuna milango mingine ni VIP. VIP. Kuna watu hapa tulipo Mwenyezi Mungu amewajalia husafiri sana kwa kupanda mandege. Safiri wakienda nchi za nje, hata kama nkwenda Maka, nkwenda Madina, nkwenda wapi, husafiri. Kuna ule msafara ya kwamba nyote mwapita pahali pamoja. Kisha kuna na milango special huitwa VIP, ambao kwamba hiyo ni watu special, kama kina mheshimiwa hivi huwa hawapiti ile milango ya kawaida, pengine atoke katika daraja uheshimiwa arudi tena kama katika sisi. Lakini hivyo wakifika pale hawapiti katika hii milango ambayo kwamba watu wengine hufanya nini? Hupita. Pamoja na kwamba ndege mtakaopanda ni ndege moja, sio? Mtapanda ndege ile ile ya kuruka saa 5, nyote mwaruka saa 5, lakini wao wana milango yao special, na wengine alhumhum nao wanao milango yao special.
Hebu utakunambia wenye kupita VIP ni sawa na hawa wenye kupita main gate? Si sawa. Hawa wana mapokezi rasmi, wamewekewa makochi, ukiketi hutaki kuinuka, wamewekewa vinywaji, ukinywa hujitambui kwa duniani, hujitambui kwa peponi. Mambo yao special, hakuna usumbufu, hakuna kusimama, hakuna kupiga laini, hakuna lolote. Wapita mambo sahali sahali, pengine ndegeni pia huenda wakaingia mbele wakawasubiri nyinyi. Kwa hivyo mwenye kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mlango wa VIP. Mtume asema waman kana min ahli sadaqa, yeyote hapa duniani akiwa ni katika watu wa kutoa toa sadaka, du'ya min babi sadaqa, siku ya kiyama ataitwa kuingia peponi kwa mlango wa VIP, sio mlango huu wa kawaida. Jamaa, ikiwa tumeikosa fursa hii, maanake hatusafiri, hatupandi mandege, hatujapata fursa hizo pengine, na pengine hata pengine kama kuna wanaosafiri pia hawajapata fursa za kupita milango hiyo. Basi ikiwa tumekosa hapa duniani jamaa, tukosa ni na akhera pia. Tuweni na akhera jamaa, tukikosa duniani tupate wapi? Tutambueni mifuko kwa wingi ndugu zanguni. Kwa haya niliyoyasema, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina sami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Uongozi munisamehe, munipangia dakika 15, sijui nimezungumza dakika ngapi. Naomba samahani kwa hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akujaze kheri kwa maneno mazuri uliyozungumza. Ndugu Waislam, kuna kitu inaitwa Bushra Sara. Bushra Sara, yani habari njema yenye kufurahisha. Tumezoea mara nyingi mwenye kuchangisha huwa hatoi, tunafahamu si hivyo mara nyingi, lakini Ustadh Hassan, Mungu amjaze kheri, ametuonesha kiigizo chema, amejitia katika grupu la 50,000 na nimemtaja ili tuchukue kiigizo hiki. Kwa hivyo tayari ashatuma 50 zake. Letu sisi ni kumshindikiza kwa 50 aliotoa. Sijui nani atamshindikiza kabla sijarudisha kipaza sauti kwake kwa 10,000 na kushukia. Angalau nikimpatia kipaza sauti hizo 10 zishapatikana. Mimi nishajitolea kwa 5 nitamshindikiza. Naam. 5 za huyu bwana, 10 zishafika. Huyu ni Sheikh Harun atoka Tanzania kuja kujumuika na sisi katika mnasaba huu. Na Mungu amjaze khairi, na tayari ametoa 5,000. Je, sisi wenyeji hapa, mgeni amejitolea kwa 5, na sisi nani atamshindikiza Sheikh Hassan kwa mchango aliotoa? Naam Sheikh. Sheikh Sharif Ali Hussein huyu atoka Nairobi, Mungu amjaze khairi, na alikuwa na sisi kuanza tukianza hii safari, na nilienda Nairobi akanipokea, tukazunguka misikiti na watu wanaojua na tukapata kile Mwenyezi Mungu alichotuandikia. Leo hii amejikalifisha, amejumuika na sisi na amejitolea kwa 5. Wote ni wageni. Sheikh Haruni ni mgeni na Sheikh Sharif Ali Hussein ni mgeni. Mbona wenyeji hatujasikia lolote? Naam. Katika wenyeji, naam Sheikh.
Mshindikizo kwa 20,000.
Nani? Mashallah, mzee wetu Adilimua, Mungu amjaze kheri, ampe umri wa baraka, amemshindikiza kwa 20,000. Takbir. Huyu ni mwenyeji wa kwanza kujitolea. Sisi hatutosheki ikiwa wageni wawili wametoa, kwa nini ajitolee mwenyeji mmoja? Nafasi iko bado. Naam. Penda tusikie mwenyeji mwingine akimshindikiza Sheikh Hassan. Nani? Kabla sijampatia kipaza sauti, Sheikh Ibrahim 5,000, jazahullahu khair. Huyu ni Sheikh Ibrahim Babra. Safari hii kwanza mwanzo, tukianza mwanzo kabisa fikra hii, tuko pamoja hapa mtaani. Kwa hivyo tumepata watu wawili wenyeji, tunataka tushinde wageni, ni wawili, yani mbao ni 2 kwa 2. Tunataka tutangulie wageni wameshindikiza Sheikh Hassan ni wawili na wenyeji ni wawili, hapo tuko draw. Kwa hivyo tunataka tutangulie jamani, msinibwage kabla sijarudisha hii speaker kwa Sheikh Hassan. Sitaki kutaja mtu jina. Naam. Mashallah, mzee wetu Sheikh Ahmad twamjua, Mungu amjaze kheri, ampe umri wenye baraka. Pia hii safari tukianza alikuwa hatutoki kwake kwa ushauri na kwa mingineo ambao hatuyataji. Mwenyezi Mungu atamjaza kheri. Tayari ameshindikiza kwa ngapi? 10,000. Huyu pia tutaisema si mwenyeji wa hapa, maanake iko Taufiki kule. Naam, nafasi iko ya mwenyeji wa mwisho jamani. Naam, upande huu sijasikia. Wote walijitokeza wenyeji wa upande huu. Naam. 5.
Naam, ndugu yetu Lali Mbaramadi ambaye alikuwa tukishirikiana katika kuwavuta watoto watoe zile shilingi 10 zao za viazi akiwaletea biskoti, amejitolea kwa 5,000. Jazahullahu khair.
Mama Madina amshindikiza Ustadh Hassan 10,000.
Mashallah, mama yetu Mama Madina, Mungu amuhifadhi, amtilie baraka katika umri yake na familia yake, amemshindikiza Ustadh Hassan kwa 10,000. Mama wa kwanza huyo kujitokeza. Nafasi pia kwa kina mama imefunguka. Na mama mwingine huko inshallah amshindikize Sheikh Hassan tupate kusikia. Upande huu hatujasikia hata mmoja. Na Qur'ani imeanza kwa ashabu yamin, lakini sisi tumeanza huku. Kwa hivyo nafasi tutoe wingi tuwashinde ashabu shimali. Naam. Nani huku jamani? Sura za watu wa kutoa ziko, lakini bado ana sita sita. Naam. Kabla sijampatia Sheikh Hassan kipaza sauti, upande huu sijasikia isipokuwa ni Sheikh ni Lali Mbaramadi peke yake. Takuwa sivyo? Ashabul yamin, Qur'ani yasema ashabul yamin wama naam. Ashabul yamin wama ashabul yamin. Naam. Naam, Sheikh Hassan 5. Upande huu mashallah ameongeza 5 wa kumshindikiza Sheikh Hassan. Ndugu yetu Kaisar jazahullahu khair, baba yao ndio alotupatia Masjid Tauhid na alitoa simiti 60 msikiti huu kijengwa, na mtoto wake mashallah amefuata njia ya babake, Mungu amwekee katika mizani ya mambo mema siku ya Kiyama. Ni Arqam aman Arqam, naam, Arqam 5,000, jazahullahu khairan. Naam, mwingine nani ili tumpatie Sheikh Hassan kipaza sauti? Naam, ndugu yangu 5,000, kijana mdogo. Hii ni mfano mwema kwa vijana wadogo. Kijana mdogo mashallah amejitolea kwa 5,000. Tunataka watu waige mfano wa huyu kijana 5,000 amejitolea. Tumezoea wenye kutoa ni kina mama na wazee, lakini kijana mdogo amejitolea 5,000. Naam, mashallah tumepata mifano mizuri hapa. Nani mwingine? Nimebakisha dakika moja kumrudishia Sheikh Hassan kipaza sauti. Nani atamshindikiza Sheikh Hassan kwa mfano mwema alotoa? Mzungumzaji anahimiza watu na amesema amefanya kimatendo akatoa 50,000. Naam.
Mheshimiwa Abdurrahman Umar, former MCA Ganda, former MCA Ganda.
Mheshimiwa, naam, MCA Mheshimiwa Abdurrahman Umar ametoa cash 10,000. Takbir.
Mbunge tarajiwa, mbunge tarajiwa.
Mheshimiwa mtarajiwa, Mwenyezi Mungu amjalie afikie lengo ambalo analiendelea nalo. Kwa hivyo amemsukuma na kumshindikiza Ustadh Hassan kwa 10,000 cash. Naona kuna nyingine zinakuja na mikono imekuwa. Ndugu yetu Usama huyu, tulipoanza fikra hii ya msikiti tuliketi mimi na Usama na Abu, tukasema kwa nini hapa hatuporomoshi jengo kubwa la kuleta mwamko katika mujtama. Watatu wetu walikuwa ni Usama, na leo hii ameshindikiza kwa 10,000. Takbir. Haya, nani mwingine ndugu yangu, ndugu zangu Waislamu, nafasi ya pepo hii. Hii ni nafasi ya pepo ya kuingia peponi ni hii. Mwenyezi Mungu apenda sana amali ya sadaka kama alivyosema Sheikh Yusuf, na akwalu ni nyingi. Tusitupe wakati. Nani atamshindikiza wa mwisho? Sheikh Hassan, nimpatie kipaza sauti wa mwisho, lakini nafikiri kuna ripoti hapa nitaisikia. Na
Chairman wa Lamu wa CDF Bwana Ali amsindikiza kwa 10,000.
Chairman wa CDF wa Lamu amshindikiza Sheikh Hassan kwa 10,000. Mungu amjaze kheri. Hawa wanasiasa wataka pepo, wao pia ni wanadamu na ni Waislamu. Naam. Sasa 10,000 hizo zatoka kwa ndugu yetu kutoka Lamu. Kumbuka si mwenyeji wa hapa, ni kutoka wapi? Lamu. Haya, kuna kijana wetu, naam, 5,000 Muhammad Ismail, mfano mwema kwa mabarobaro wa mtaani. 5,000 Muhammad Ismail amejitolea. Kuna habari njema nyingine. Naam.
Mama Amina amsikiza ndugu yake Mama Zainab kwa 3,000.
Mama yetu Mama Amina amshindikiza Mama Zainab kwa 3,000. Ukisikia Mama Zainab ni mama tutatoka naye mbali. Hao wote mnaowasikia Mama Madina, Mama Zainab, Mungu awahifadhi na awazidishie, awatilie baraka katika umri wao na katika dhuria zao, na atukusanye sote peponi. Ni mama ambao tutatoka nao mbali, na hapa pia leo twasimama pamoja, tayari amemshindikiza mwenzake kwa 3,000. Kwa hivyo kina mama ni mfano mwema Kwa Mama Amina kumshindikiza Mama Zainab. Haya, vijana wa mtaani, Muhammad Ismaili amefungulia mlango, ametoa 5,000. Nani mwingine? Dakika zangu zimeisha, lakini nataka nikimpa Sheikh Hassan iwe tumesonga kidogo. Nani atamshindikiza wa mwisho Sheikh Hassan kwa kitu kizito kiasi ya kwamba nikitoa kipaza sauti itakuwa tumesonga mbali? Naam. Ama alikuwa wajikuna? Naam. Wa mwisho ndugu zangu Waislamu. Aha. Tunataka kupeana kipaza sauti sawa sawa, ikiwa upande wa wanawake, mama zetu, dada zetu, ama hapa tunataka mtu wa mwisho. Mashallah, kiigizo chema, kutoa chochote ulichonacho, amechoshindikiza na 100 kuonesha Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wako. Kile kidogo ulichokitoa kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu anakipokea na anakilelea, inakuwa kama mfano jabali ya Uhud, ikiweka katika mizani inaanguka na unakuwa ni mtu wa peponi. Shilingi 100. Naam, nani atamaliza? Tupeane kipaza sauti kwa Sheikh Hassan.
Kuna wawili, Abubakar Kasim amshindikiza kwa 10,000 na Bwana Muhammad Yusuf, ndio Bwana Muhammad Yusuf, Bwana
Bakar Qasim. Naam. Haya. Hapa tuna watu wawili. Mmoja ni Abubakar Qasim amshindikiza Sheikh Hassan kwa 10,000.
Kasim,
Jazahullahu khair, Mungu amtilie baraka. Naam, na wa pili ni
Bwana Muhammad Yusuf mheshimiwa wetu
Bwana Muhammad Yusuf, mheshimiwa wetu
Muhammad Yusuf, Muhammad Yusuf
Muhammad Yusuf. Naam, kigizo chema.
15,000.
Kigizo chema kwa viongozi wetu. 15,000 ametoa. Naona ustadhi amesimama, amesema tosha, nimpe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.